Utazichemsha, maanake ni ndizi zile ambavyo ni mbichi, zile za kupika. Utakuwa unazichemsha, unahakikisha kila siku asubuhi unakula ndizi zako mbili. Unaandaa na vijiko viwili vya uwatu. Vijiko viwili vya uwatu unavitia kwenye kikombe kimoja cha maziwa. Kunywa hivyo kila siku kikombe kimoja, kila siku kikombe kimoja na ndizi moja. Wakati huo unakuwa unatumia vyakula vya virutubisho ndani ya wiki mbili. Na ukihitaji upate shepu la kuwa na makalio na matako yaliyokaa vizuri, basi andaa mafuta ya uwatu, mafuta ya mzaituni, mafuta ya nazi, mafuta ya habat sauda pamoja na mafuta ya kalungu yeye. Ukishaandaa mafuta yako haya, basi utakuwa unajipaka vizuri kuanzia sehemu za kiuno na kushuka chini kila siku ndani ya wiki mbili hizo. Lakini vile vile utakuwa unaandaa mafuta yako kwa wingi, utakuwa unapaka kwenye matiti kama matiti yako ni madogo, ili matiti yako yakae. Basi utaweza kupata kwa namna hiyo. Pia ukihitaji shepu nzuri unaweza kupata mafuta yake na ukawa unajipakaa mafuta ya uwatu. Na kualika kwenye group langu la WhatsApp kwa kuandika niunge kwenye namba zangu hizo ambazo ni 0765 84 85 00. Asante kwa kunifuatilia, naomba bonyeza alama ya subscribe uendelee kupata mada zangu zingine nitazotuma. Naam, ndugu zangu, leo nafundisha namna ya kupata shepu